Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya Atlas Media TV kwa mara nyingine na kuletea kipindi ni Mazingira Yetu. Mazingira ni kipindi ambacho huwa kinaletwa nami La Blonde Divine Mariana upande wa mic, na upande wa kamera yuko Prote Tembo, yule ndo mtambo wa gesi ambao niliamua kwenda naye kwenye mtaa huyu. Nikujuze tu kwamba hapa nilipo ni maeneo ya Kiromoni, Kiromoni ya pili, yaani hapa sisi tuko karibu na boda ya Burundi. Sasa basi hapa kama jinsi unavyoshuhudia utajiuliza, je, hapa ni baharini, hapa ni ziwani ama vipi? Atlas Media iliamua kuja ili ikupatie mazingira ya hali ya hapa na upate kujua watu wa hapa wanaishije, hapa watu wanafanya kazi gani. Je, hii ziwa ambalo unaliona hapa, hichi kiziwa kiko kwa ajili ya nini na kina faida gani? Kama jinsi unavyoona kuna watu wanajishughulisha, kuna mitumbwi na tutapata kujua hii mitumbwi ina kazi gani, na je, watu wanapokuwa ndani ya hii mitumbwi wanakuwa wanatoka hapa na kuelekea wapi? Kwa hiyo mengi na zaidi ushuhudie kwanza mazingira na tupate nafasi ya kuhojiana na baadhi ya watu ambao tuliwakuta hapa. Karibu. Si nilivyokuambia tupate nafasi ya kuhojiana na watu ambao tuliwakuta hapa, na tayari ninaye kijana wangu ambaye atajitambulisha kwa majina tupate kumwelewa, na huyu ndio ambaye tutapiga naye story. Habari yako kaka?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ali Mbarato.
Sisi ni watangazaji kutoka Atlas Media TV na ni wakaaji wa Uvira. Kwa hiyo tunakuwa na kile kipindi Mazingira Yetu, na tuliona vema kuja hapa ili kuona mazingira ya hapa na tupate kuelewa vingi kuhusiana na haya mazingira. Je, unaweza kuwa na kidogo ambacho unaweza ukaelewesha watazamaji na watu ambao kidogo wako mbali na Uvira au wako nje ya nchi kufuatana na hali halisi hapa?
Hali halisi hapa, unaona hapa kuna maji. Na maji yenyewe nyinyi wenyewe mshajishuhudia, mnaona mamitumbwi. Ima mitumbwi kwanza hapa hiyo iko na kazi ya kuvusha walimai. Walimai wanaolimia katika shamba za sikleri. Wakati wanapofika hapa tunawavusha kwenda kama muda kama na huyu inakuwa tena muda wa kuwarudisha nyumbani. Hapa kuna mitumbwi midogo midogo. Mitumbwi midogo midogo ni ya wapeshere. Wapeshere wanaingia maji wanakwenda kuvua. Kuna vitego mbalimbali, kuna migono, kuna hizi file na kuna wale wapeshere wanaotafuta mboga na mikono tunawaita wakorerai. Ndio.
Hebu tuambie, unasema kwamba hii mitumbwi iko hapa kwa ajili ya kuchukua wale walimaji, mnawavusha ili kwenda kulima au kufanya kazi zao upande wa pili. Na kazi hiyo mnakuwa mnaianza saa ngapi? Mnakuwa mnakuja kuwachukua pesa ngapi?
Kazi tunaanza 6h. Tunamaliza na 17h. Ndio.
Hebu niambie kwanza, hii kazi kwa upande wako wewe unaona kama vile kwanza una miaka ngapi unaifanya hii kazi?
Hii kazi nina miaka 4.
Hebu tupe faida ambayo umeshaipata wewe kama wewe kwenye hii kazi.
Hii kazi hapa niko siwezi nikaisema vibaya kwa sababu inanisaidia hapa kwenye nilipo, inasaidia na familia yangu. Na kweli niko napata ile ndogo, lakini narizika na ile ndogo.
Asante sana. Unasema kwamba hilo ndo kazi yako, una miaka 4, ina maana kwamba wewe ulishakuwa mzoefu sana wa hii kazi. Hebu tuambie kwa siku unaweza kupata kiwango cha pesa ngapi, na huyu mtumbwi unakuwa unabeba watu wangapi?
Huyu mtumbwi gisi huko inazidiana. Pako inabeba 50.
Watu 50.
Pako inabeba 60. Pako inabeba 40, 30 vya vile.
Na mtu mmoja analipa ngapi?
Bo, kuna wale waabone, tuko na waabone wanajiabone kumtumbu, mwisho wa mwezi analeta ile yake kidogo tunaichukua. Na kuna wale wa client, Ndio.
wale wapita njia.
Wakati anakuya iko na ile 200 yake tunamvusha anakwenda.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa kichwa cha mtu ni franga 200 za makongomani.
Ndio.
Wale wa abone ndio mnakuwa mnawapeleka kila siku, ikifika mwisho wa mwezi wanakupa kile kidogo.
Ndio.
Hebu tupe madhara ya hii kazi kwa miaka 4, ni hasara gani au madhara gani ambayo umeshawahi kuipata kwenye hii kazi?
Hasara kwenye hii kazi, hasara ziko nyingi sana. Cha kwanza hapa tunakutanana na viboko, tunakutanana na visinde, na hiyo mmeshaviona ndio vile pale vimebana me Pepo ikikia ya mingi na bisukuma binaenda, hiyo nayo ni ingine madhara na ingine madhara zaidi hatuwezi tukasema hapa madhara mingi sana.
Asante sana. Ni kipi ambacho unaweza ukaambia jamii ambayo inatutizama sasa hivi, wakaaji wa Uvira ambao wako mbali na Uvira, wako nje ya nchi, kipi ambacho unaweza ukaambia kufuatana na kazi ambayo unaifanya? Kwanza unaipenda kwa sababu inakutunza wewe na inatunza pia familia yako, licha ya kwamba inakutunza kweli kwenye kazi hapakosi madhara, ndio changamoto, na wewe unapambana kama mwanaume. Ni ujumbe gani kwanza unautumia watazamaji wa Atlas Media TV kufuatana na kazi yako? Kipi unacho cha kuambia?
Bo, mi ujumbe naweza nikawatumia ni ujumbe mmoja, wangetusaidia kwanza, watuachie kwanza tulime kwanza mihindi, kwa sababu njaa inatutesa.
Nje inawatesa kivipi wakati unasema kule ndo walimaji wanakwenda?
Ndio wakati Sikleri alikuwa bado ajabana, ilikuwa ni afadhali, ila hivi kwa mfuko wangu, kwa hivyo unaweza ukaniangalia kwa mfuko wangu, niko na 2000 kuanzia asubuhi mpaka saa hii.
Kwani tatizo ni kwa sababu Sikreri imechukua zile shamba, na zile shamba zilikuwa ni za Sikreri au zilikuwa ni za wakaaji tu watu?
Ndio. Zilikuwa za Sikleri. Sasa wakati Sikleri alikuya, njoo watu wakaanza kutoa mimea, banasema hivi Sikleri anakuya, ifale tutoe mimea yetu juu kwenye alikuwa anakutanisha mimea ni Kongola, wale batravaere banakamata ile mimea banapakiza wanabeba.
Mtazamaji wa Atlas Media, nikwambie tu kwamba anazungumzia Sikleri. Sikleri ni kampuni kubwa ambayo inapatikana Kiliba, na kama jinsi unavyojua ni kampuni ya muda mrefu, mababa na mababu zetu walifanya kazi hapo. Kwa hiyo ilikuwa na muda mrefu inasimama. Hivi tena iliamua kuanza kazi, na mimi kama mimi, ipo siku nitakuletea hali halisi ya kampuni hiyo ya Sikreri. Inasemekana kwamba tayari imeshaanza kazi, na ndio maana hapa kaka anasema kwamba baadhi ya Sikreri kupotea kwa muda mrefu, wakaaji waliamua kuchukua hizo shamba, and then hivi tena imerudi imeamua kuwanyang'anya. Sasa hapo ndo wakaaji wanakuwa kama vile wamepoteza mwelekeo, kwa sababu walikuwa wameshazoea zile shamba na kudai kwamba ni za kwao. Hivi wamenyang'anywa, wako kwenye matatizo. Aha, na baada ya kunyang'anywa hizo shamba maisha yanaendeleaje?
Maisha ni magumu sana, ila tunasukumana tu hivyo hivyo, hakuna cha kufanya mama.
Na baada ya kunyang'anywa hizo shamba hakuna sehemu ambayo mlipeleka malalamiko kama vile kwa wakuu viongozi au serikali?
Bo, unaona hapa kwenye tunashimama mimi na wewe kwa leo hivi, gisi kazi ishakufa, ule msimamizi hayupo tena, wala haonekani wa kusema anaweza kasimamia wamama wala wababa wanaovuka ngambo ya Mugarura kule kuwatetea, nao waonekane kwamba nao wako na kilio kikubwa.
Kwa hiyo msimamizi amestaafu.
Hamna.
Na kwa kazi yako hii ya kuvusha watu, kabla Sikreri hajaja kuwanyang'anya wale wakina mama wakina baba mashamba zao, na hivi kuna utofauti gani?
Utofauti huko kwa sababu hivi walikuwa wanakwenda Mugarura wanaleta sombe, wapigia watoto, wakipata ile miogo wanatokotesha mitewe wanakula na watoto. Sasa kwa hivi ile mihogo hakuna, inabaki tu ni pori tu, pori tu kwa pori, hakuna hata mti wa muhogo unaweza kutanisha ngowala usubuhi unakucha uende utafute sombe ukipigia watoto mchana, hakuna.
Na kwa kumalizia tu, hebu tuambie kwa siku unaweza ukapata hela ngapi, kiwango ngapi cha pesa kwa kazi yako ambayo unaifanya kwa siku?
Kwa siku nikijikaza, maana nikitumika kama mwanaume ni 7,000 6,000.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru kwa muda wako.
Ndio mama.